Na Haba, taifa linazungumza.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa kwa sasa ugonjwa wa nne kusababisha vifo vingi kwa wanaume ni saratani ya tezi dume.
Okay, ukiangalia kwa Tanzania tunapata wagonjwa takriban 3600 kwa mwaka. Okay, inaweza ikawa namba ni ndogo, lakini kwa maradhi haya wa kiume watumia kama hana tiba, uhakika wa kuishi asilimia ni ndogo sana.
Ni Dr. Kahesa kutoka taasisi ya serikali ya Ocean Road. Dr. Kahesa anasema mfumo wa ulaji na kutokufanya mazoezi ni sababu kubwa inayoweza kusababisha ugonjwa wa tezi dume.
Kwa hiyo vyakula tunavyokula nao vinachangia sana, ambavyo hivi vyote vinapelekea mtu kupata unene, lakini hivi vinaambatana pia na maisha mengine ya ukosefu wa mazoezi. Kosa mazoezi utakuwa ni mnene, ni changamoto kubwa.
Lakini ni ipi namna bora ya ulaji? Dr. Manase ni mtaalamu wa lishe.
Si wakati wote mtu unatakiwa ule, yaani kwa maana ya kwamba asubuhi ukiamka unakula, mchana ukiamka unakula na usiku una, sio lazima. Lakini pia sio chakula chochote unachokiona lazima ule. Kuna vyakula ambavyo huwa mara nyingi vinakimbilia zaidi kwenye mafuta. Kwa hiyo vyakula vyovyote vyenye asili ya nyama nyekundu moja kwa moja unapovila huwa asili yake huwa vinakimbilia sana kwenye mafuta.
Wapo ambao wamekwisha anza kuchukua hatua. Hiki ni kikundi cha Tupo Jogging. Wameungana na kila siku hufanya mazoezi hapa.
Kiafya una gain, mafuta yanashuka, unaweza kufanya kazi yako vizuri. Hata kwa kweli hata heshima nyingine zinarudi. Nikizungumza hivyo nadhani unaelewa.
Na pole kwa mazoezi.
Asante.
Una umri gani kwanza?
Miaka 43.
Jina nani?
Sesi Mtei.
Nini kimekuvutia hadi kuja kwenye mazoezi hapa?
Bwana, mazoezi nayapenda. Kwa sababu gani? Nimemaliza hela nyingi sana kwa ajili ya miguu, lakini tangu nije hapa niko fresh.
Imekusaidia mazoezi haya?
Sana sana.
Basi mazoezi mema.
Asante.
Kupitia mazoezi haya wapo ambao wanakiri kwamba yamezaa matunda kwao, akiwemo Bwana Matembo.
Niliugua na presha, nilazwa Temeke, kaenda kwenye check up ya maradhi ya moyo, ikaonekana kwamba na kolesterol. Sasa nimekuja hapa mazoezini, nikakutana na vijana hawa. Sasa hivi nashukuru. Kwa siwezi kwa tu kuruka na kuja hapo. Lakini sasa hivi naruka mpaka vijana wengine nawaacha.
Lakini unapowaona hapa haikuwa kazi rahisi kuwaunganisha. Saidi Suleimani ni mwalimu wa mazoezi wa kikundi hiki.
Mnapokutana mna join sehemu moja mkiwa watu kama zaidi ya 10, 15, naamini nawapa hamasa, na hata yule ambaye anaanza mnaanza naye vizuri na kumhamasisha kufanya mazoezi tofauti na akiwa peke yake.
Furi. Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.